Na pia nashukuru sana ndugu zangu wote, walionisaidia mimi na kunipambania mpaka mimi kufikia hapa nilipofikia. Lakini nimeumia sana, na ndio maana nikiongea vitu vile vitu vinanigusa, na ndio maana napendaga kuongea. Lakini kuna watu wanajua labda Dalila naongeaga uongo. Hapana, mimi naongea vitu ambavyo vinanipitia mimi. Nashukuru sana waandishi wengi sana waliokuja kuniangalia, nawashukuru sana. Pamoja na wewe nakushukuru sana, hukukata tamaa kuja kuniona, hata kama ulichelewa, ulikuwa katika safari, lakini bado umeona umuhimu wangu, umenifuata mpaka hapa kuja kuniangalia. Lakini kikubwa ninachotaka niwaambie nyie watu mnaokuwa na mahusda ya kwenda kwa waganga.
Leo tupo na Dalila hapa. Tulipata taarifa ambayo ni mbaya na sio mzuri, tukaona ngoja tukimbie haraka sana, lakini tukawa tumekosa tukio ambalo lilikuwa limeendelea na sijajua tukio hilo kama tunaweza tukalipata tena. Hakika jinsi nilivyoambiwa na nilivyohadisiwa hapo na mashuhuda na mashahidi na majirani, jinsi ilivyokuwa ni tukio moja kubwa sana na ni zito sana. Wanakwambia hapa watu wote walijaa hapa majirani kuja kuangalia jinsi wanavyomwagua Dalila. Alitupiwa jini na hilo jini lilikuwa kwa ajili ya kumuua na alikuwa anatakiwa uwawe ili watu walisi mali yake, yani wachukue mali. Ina maana kuna watu wanagombania mali zake. Kwa hiyo tutajua jinsi gani ilivyokuwa, atatuambia jinsi gani ilivyotokea hilo tatizo na hilo tukio ilikuwaje, kama na kumbukumbu vizuri, kama tunavyomwona hapa amelala. Na hapa ni nje kwake kwenye sehemu ya kupumzika kabla hujafika ndani, ndo maeneo haya hapa. Dalila.
Naam.
Hapo.
Poa, niambie.
Pole kwanza.
Asante.
Tunataka tufahamu tukio lilikuwaje. Tumepata taarifa zako, pole sana. Tunataka tufahamu ni ilikuwa ni yani ni kitu cha aina gani, kwa sababu unatuambia walikuja waganga zaidi ya watano hapa na walikuwa wanakufanyia matibabu na huyu mganga wa mwisho ndio aliyofanikiwa kukutibu wewe. Sasa tunataka tufahamu, kwa sababu wewe na masuala ya uganga hakuna kabisa, ilikuwaje na tukio kwa nini lilikuwa hivyo?
Asante sana. Kwanza homa hii ilivyonianza, nilikuwa dukani kwangu. Nilipokaa pale dukani nikahisi baridi, ikabidi nirudi nyumbani kwangu. Niliporudi nyumbani kwangu, ikabidi kwanza nikatia uzu niswali. Sasa kila nikikunja goti najikuta goti linashindikana kukunjika. Ikabidi nikalazimisha hivyo hivyo ili nimalize kufanya ibada. Ikabidi pale sasa nimetoka pale nimepanda kitandani. Ikabidi nikampigia msichana wangu hapa nyumbani. Alikuwa katoka. Nikamwambia naomba uende ukafunge vizuri kule dukani kwa sababu mimi sijisikii vizuri. Akaniambia sawa, akaenda akarudi. Aliporudi akanikuta akaniambia, dada vipi? Nikaambia poa. Mbona hivyo? Nikaambia mimi sijisikii vizuri. Akaniambia dada, basi twende hospitali. Nikaambia subiri kwanza. Ile subiri kwanza kauli yangu ikakatika. Ikabidi yule msichana wangu akapigia ndugu zangu simu. Alipopigia ndugu zangu simu, Ndugu zangu walikuja, lakini walipofika mimi sikuwatambua ni nani kaja. Walipofika pale nilipo wakaniita, kila wakaniita kuna kitu kilinishika hapa au kuna kitu kilinikamata, ikawa sina nguvu, miguu ikawa haina nguvu. Ikabidi pale sasa kashauriana tumpeleke hospitali. Kuna wengine wanasema sawa, kuna wengine wanakataa. Ikabidi wasanii wenzangu walikuja pale wakatoa ushauri wanipeleke hospitali, lakini ilipofikia pale wao kama wao walishindwa kujizuia kwa hali ambayo nilikuwa nayo. Ikabidi pale wamewaita mashehe kuja kunifanyia visomo. Wale mashehe walipokuja, kila shehe walisoma dua, na kuna baadhi ya wengine marafiki zangu wakaja na mafuta ya kisuni yale wakanipakaza. Lakini walipokuwa wananipakaza, kwa kweli nilikuwa najikuta mwili wangu ni mzito sana. Wakinipakaza yale mafuta, nikawa nahisi mwili wangu kama naunguzwa. Ikabidi sasa wamefanya visomo, hali ikawa inazidi kubadilika. Hali ikawa inazidi kubadilika. Ikabidi kuna marafiki zangu ni wengi na marafiki ni wengi sana. Ikabidi kuna wengine wakawa wanapiga simu kunijulia hali, Dalila sio kawaida yake, kulikoni kakaa, mbona kakaa kimya sana. Ikabidi ndugu zangu wakawa wanapokelea simu, Dalila haongei, Dalila kafumba kang'ata meno tu. Ikabidi wakawa marafiki zangu au wasanii wenzangu wakaja, lakini mimi sikujua ni nani na nani alokuja. Lakini
Ina maana ulikuwa hauongei, ni upo kama bubu tu, lakini watu unawaona na hali ilikuwa mbaya.
yani kwanza kufungua macho ilikuwa ni shida, lakini mtu akiongea namsikia kwa mbali sana. Kwa ujumla nilikuwa siongei wala sifanyi chochote. Ikafikia stage pale walivyoitwa mashehe wamenifanyia visomo, ikabidi warudi upande mwingine. Ikabidi warudi upande mwingine, wakaenda kwa mashehe wengine au waganga wa asili. Walipofika kwa waganga wa asili, kwa sababu nao marafiki ni wengi sana wanaofanya tiba za asili, ikabidi pale pale wamepigiwa simu, hawajapigiwa simu, wamenipigia simu kunijulia hali. Wakaambiwa mwenye simu hali yake sio nzuri, haongei na hajui anayetoka wala anayeingia. Ikabidi mmoja aliacha kazi zake huko na kunikimbilia mimi Dalila. Nilipofika pale akaniambia Dalila, nikamuitika safi. Yaani kama kuna kitu kilinisukuma alivyoniita,
Ukaitika.
nikaitika, lakini kwa tabu sana. Akaniambia, vipi, unajisikieje? Sikubahatika kumjibu. Ikabidi kaniacha, wakaondoka. Walipoondoka nimeenda kuwatafuta watu, wamekuja kunusuru uhai wangu, lakini na vita ni vikali sana.
Ikabidi wamekuja wale watu kuja kunisaidia, na imani wamefanya kazi kubwa sana, lakini hakuna kilichokuja kuonekana. Ikabidi bado watu hawajakata tamaa, ikabidi wakawa wanawaleta watu au wataalamu kuja kunisaidia. Walivyokuja hapa walifanya kazi ni kubwa sana, kubwa sana. Nakumbuka ilikuwa ni saa 7 mchana, na yule naye alivyotoka kule, alivyokuja kuniangalia akaacha dawa zake huko, alikuja yeye kama yeye. Alivyofika, alivyonikuta kwanza alichanganyikiwa. Ikabidi sasa watu wake kichwani wamepandisha, amepandisha. Alipopandisha ikabidi kaelekezwa kwenda kuchuma dawa. Alipoenda kuchuma dawa hiyo, alikuja akaitengeneza, sijui mwenyewe alitengeneza vipi. Alikuja akaitengeneza, alipomaliza kutengeneza ikabidi akawaambia watu wamsaidie kunibeba. Walivyonibeba wakanitoa nje. Kwa ni mida saa 7. Nakumbuka ilikuwa ni saa 7 ya mchana. Saa 7 ya mchana akawaambia wanitoe nje. Walivyonitoa nje nikaambiwa wakanunue zile nguo za walizovaa wale watu ambao walikuwa wananifanyia ule uchawi. Ikabidi sasa nimetolewa pale nje,
Nguo gani hizo ambazo watu walikuwa ukazivae na wewe ambazo watu walikuwa wanakufanyia uchawi?
nilivaa baibui jeusi, wakaninunulia na kitambaa cheusi. Ikabidi sasa nimekaa pale katika jua kali. Ikabidi sasa yule mtaalamu akaja, alivyochanganya zile dawa zake akanipiga nazo kwenye utosi. Alivyonipiga kwenye utosi ikabidi nikawa nimeshtuka. Akarudia nyingine nikashtuka. Ya tatu ile alivyonipiga na ile maji ya dawa nikashtuka, nikafungua na macho. Ilipomalizika pale akanipa dawa ya kunywa. Alivyonipa dawa ya kunywa nilitapika sana sana, nilitapika damu, vitu vinatembea, lakini sijajua ni vitu gani, lakini ule uchawi ambao tuseme walinipiga tumboni sana, nikawa nimemaliza kutapika vile vitu.
Vitu gani?
Ikabidi sasa akaniuliza, unaweza kusimama? Nikamwambia ndio naweza kusimama. Akaniambia simama basi ukabadilishe hizo nguo uweze kuvaa nguo zako zingine. Ikabidi pale nimesimama, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Niliposimama pale nikaenda kubadilisha nguo zangu, tuseme nilienda na mdogo wangu. Yule mdogo wangu akawa ananishika kama walivyokuwa wananibeba, nikaambia usinishike, niache. Ikabidi pale nilipomaliza kubadilisha nguo nikarudi. Niliporudi mkojo tuseme ulinibana, na wakati walikuwa wananibeba unakojoa kwenye kindoo. Wakanibeba, nilipotoka pale kubadilisha nguo nikaenda mwenyewe ndani kwangu nikalala. Sasa nikabanwa na nini na mkojo, ikabidi sasa niingie tena chooni. Nilipoingia tu, yani nilisikia nimepelekwa mara ya kwanza mbele, Nikarudishwa tena nyuma. Unajua taili zizi zinavyoteleza. Bahati nzuri nikashika ukuta. Niliposhika ukuta nikasema hapana, ngoja tu nitoke nje. Nilipotoka nje nikawa tena naona nini, giza. Nilipokuwa naona giza, ikabidi nimewaambia ndugu zangu nimeona hivi na hivi. Wakaniambia kwa nini umeenda chooni? Kwa nini nyumba yako ni kubwa, kwa nini usingezunguka hata huko nyuma ukaenda kukojoa? Na unajua ni vitu gani ambavyo
Kwani mganga alikwambia tatizo ni nini? Huyo mganga alikuwa anakutibu kwamba tatizo lilikuwaje na kina nani ambao wanakusumbua na sababu ya kukusumbulia wewe ni nini?
Kwa sababu kubwa inavyoonyesha au inavyoonekana na ndugu nini waganga walivyoniambia ni kuhusu mali. Sasa mimi najiuliza sana, hata kama ni mali, mali ni za watoto, hata kama ni ndugu au marafiki walivyonifanyia vile, kwani hizo mali wanazipata? Hawezi kuzipata. Atapata mtoto wangu au watoto wangu ndio watakaopata, sio ndugu zangu watakazopata zile mali zangu, ni watoto wangu. Lakini kilichoniumiza sana, eti watu kuniloga mimi kisa mali. Kila mganga anayekuja, anayepima, anakwambia kilichomsababishia Dalila ni mali. Sasa mi najiuliza, wanataka kunitoa uhai wangu eti kisa mali. Hawajui kwamba kuna watoto, hata kama ni wadogo watakuwa tu, na serikali ipo itakuja kuwatetea baadaye.
Baada ya hapo sasa, baada ya kuambia hivyo na siku hiyo ukawa unaona giza,
Yaani siku hiyo nilipokuwa naona giza, ikabidi tena wamempigia yule mganga. Yule mganga akawaambia huyo bado ana vitu ndani ya mwili, ila bado anamfuatilia. Nia na mazumuni walichokuwa wanakitaka wamefeli, lakini bado wanamfuatilia. Na kama wanamfuatilia, inabidi sasa hivi Dalila na yeye ajipange sana. Ikabidi tuseme ni majuzi, nikabidi nimeenda kule kule kwa mganga. Nilipoenda akanifanyia vya kunifanyia, ndio mpaka hivi mnavyoniona. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
alikufanyia vitu gani na vitu gani?
Kanifanyia tiba ni kubwa sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote waliokuwa wanapambania uhai wangu, mashehe wote walioacha kazi zao na wakanifuata mimi Dalila, waganga wote walioacha kazi zao wakanifuata mimi Dalila, wasanii wenzangu wote walioacha kazi zao na kunithamini mimi kuja kuniona. Na pia nashukuru sana ndugu zangu wote walionisaidia mimi na kunipambania mpaka mimi kufikia hapa nilipofikia. Lakini nimeumia sana, na ndio maana nikiongea vitu vile vitu vinanigusa, na ndio maana napendaga kuongea. Lakini kuna watu wanajua labda Dalila naongeaga uongo. Hapana, mimi naongea vitu ambavyo vinanipitia mimi. Nashukuru sana waandishi wengi sana waliokuja kuniangalia, nawashukuru sana. Pamoja na wewe nakushukuru sana, hukukata tamaa kuja kuniona.
Hata kama ulichelewa, ulikuwa katika safari, lakini bado umeona umuhimu wangu, umenifuata mpaka hapa kuja kuniangalia. Lakini kikubwa ninachotaka niwaambie nyie watu mnaokuwa na mahusda ya kwenda kwa waganga, kwenda kumfanyia mtu ubaya, ukija kuangalia hajakufanyia kitu chochote, anajihangaikia mwenyewe mashariki, magharibi, kaskazini. Wewe eti unakuwa na husda ya kumfanyia mtu mabaya, hufanikishi kitu chochote, ila kuna vitu unavyojiwekea utaenda kuvikuta kwa Mwenyezi Mungu. Na kama kuna mtu labda nilimkosea, nilimkera, ilibidi tu anifuate, Dalila umenikosea hivi, mimi ni binadamu, ningemuelewa, ningemuomba msamaha kuliko kunitupia majini eti kisa mali. Sasa ningekufa angezichukua hizo mali? Singechukua. Ndugu zangu wapo, wangepambana mwanzo mwisho,
Kupambania watoto, sababu mali ni za watoto wako.
pambania za watoto wangu. Na kikubwa
Na una watoto wangapi sasa hivi?
na watoto wawili. Kikubwa mume alionioaga mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko na ampe kitabu na mkono wa kulia. Tulibahatika kuchuma naye mali, lakini kikubwa hii nyumba aliyoiachaga marehemu ndio iliyokuja kuleta tafarani mpaka mimi watu kunitupia vitu. Sasa sijajua ni kitu gani wanachokitaka, na mimi niliwaambia muda sana kipindi sijaachana au kipindi nilipoachana naye, nilikataa ile mali kwa sababu nilimkuta kashanunua nyumba. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulitafuta yeye na mimi, na ndio maana akanipa na mimi cha kwangu. Lakini kuna baadhi ya watu, ndugu, marafiki, waliongea vitu ni vibovu sana kwa ajili yangu mimi. Lakini Dalila mimi niliufuata na nikaambia ukweli ulivyokuwa. Lakini kuna mmoja huyo siwezi kumtaja jina, inabidi abadilike sana, inabidi apambane kutafuta vya kwake, asione mteremko tu eti kwa vile ndugu yake aliacha mali na atakachukua kiurahisi, haitowezekana. Kama bado niko hai, mali ni ya watoto wangu. Lakini yeye ndugu, afu ukija kuangalia wamechangia baba tu. Kwanza ulikuta wapi eti wewe mpaka usia wa uongo alijaribu kuandika, lakini bahati nzuri, bahati mbaya, mwanangu akauokota ule usia. Kikubwa kinachosumbua ndio hicho, tamaa. Tamaa sio nzuri, tafuteni.
Huyo ndugu ambaye unasema ana tamaa ni mwanaume au ni mwanamke?
Huyo ni mwanaume,
Mwanaume, lakini anatamani mali za.
tamani mali za kakake. Sasa kakake alivyokuwa anatafuta mali, alikuwa anawatafutia watoto wake, alikuwa hatafutii ndugu. Na kama wewe ndugu unapenda mali za kakako, kwa nini huyo kakako asingeongea kipindi hicho akiwa hai? Angeongea kwamba mali hii na hii, mali hii na hii atachukua mdogo wangu fulani, na mali hii utachukua watoto wako, watoto wangu. Kwa nini alimwambia usiingie mle ndani bila idhini ya mtoto wangu? Unajua mrisi kama mrisi wa kurisi watoto, inabidi kwanza uwe unawahudumia shule, kula, madaftari, kila kitu, lakini
Ina maana marehemu kabla hajafariki alimwambia kabisa usiingie nyumbani kwangu bila ruhusa ya watoto wangu.
bila ruhusa ya watoto. Marehemu alimwambia usiingie mle ndani bila idhini ya mtoto wangu, lakini alipofariki tu Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nilikuwepo sipo, nilienda katika safari zangu za utafutaji. Niliporudi siku hiyo na watoto wangu walienda shule. Nilipofika siku hiyo aliniita akaniambia tunafanyeje, kaka anaumwa sana na pesa ziko ndani. Nikaambia sawa, mimi huyu bwana mimi niliachana naye tangu ni muda, kwa sababu yeye alikuwepo na sehemu yake ya kukaa na mimi nilikuwepo na sehemu yangu ya kukaa. Yeye alikuwa sehemu yake na mimi nilikuwa nakaa sehemu yangu, lakini yule mtu alokuja pale alikuwa anataka funguo za kuingia mle ndani. Nikamwambia huwezi kuingia humu ndani, msubiri mtoto arudi. Akaniambia haiwezekani. Sasa mimi bahati nzuri niliingia ndani kwangu, kumbe alikuwa na funguo. Aliingia ndani akachukua vya kuchukua, alichukua kadi ya benki. Alipochukua ile kadi ya benki aliondoka nayo, lakini kuna kauli nilimwambia
Kadi ya benki ilikuwa ni ya nani, ya kwako au ya huyo
mzazi mwenzangu, nikamwambia kwamba chochote kitakachopotea humu ndani ni wewe. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya alikaa nayo ile benki kama mwezi mmoja. Alivyokuja kuileta ile benki, ile kadi, nilienda mimi pamoja na mtoto wangu benki, tulikuta akaunti zote zimefungwa. Lakini mimi nikamwambia mwanangu, wala hata usijali, mimi kama mimi nitakusomesha, usijali mwanangu. Mwanangu alilia sana.
Ambayo ni mwanao wa kike au wa kiume ndo ambaye aliachiwa hizi mali?
Wa kike yule sasa hivi yuko la saba. Nikamwambia mwanangu, wala hata usijali, haya ni mapito tu. Ikabidi sasa mwanangu anasoma shule ya kulipia, ikabidi nipambane nikalipe ada. Sasa inaniuma sana. Ikamalizika pale, ikabidi siku hiyo tumeingia ndani. Tulipoingia ndani hatujakuta hata shilingi 100, hatujakuta chochote mle ndani. Alibeba mpaka mafaili ya ardhi, alibeba kila kitu. Lakini mimi nilichokifanya nikamwambia usijali, mwache akae navyo. Mimi nilichokifanya ni kuripoti sehemu nazozijua mwenyewe. Mimi nilichokifanya ni kwenda kuripoti sehemu zilizokuwa sahihi, ili tu mwanangu akifikisha miaka 18 kama uhai upo atakuja kupambana ili kupata haki ya mzazi wake. Kwa sasa hivi hata juzi nimeumwa, nilipoumwa alikuja, lakini mimi alipokuja nimempokea kwa mikono yote. Sasa sijui alikuja kwa heri au alikuja kwa shari, ila nadhani ataniona ninachokiongea, kama alikuja na vitu vyake vya ajabu. Maana aliongea, alisema kwamba maji yakipungua yeye atapita kiulaini. Sasa sijajua hayo ni maji gani yatakayopita, yatakayopungua alafu yapite kiulaini. Na ndio maana
Alikuja akaongea hivyo akiwa mkavu kabisa.
akiwa mkavu anasubiri maji yakauke alafu yapite kiulaini. Ikabidi mimi nimelifikisha kwa ndugu zangu pamoja na ndugu zake. Kaambia watoto wangu bado ni wadogo sana, hakuna mtu kuweza kulea watoto mwenzake, watoto wake mwenyewe wanawashinda, ataweza kulea watoto wangu? Ikabidi pale ndugu zangu, marafiki zangu, nilikuwa nawahadisia Moja kwa moja hata ningekufa wangejua ni yeye ndio kafanya hivi. Hata kama ingekuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu wangejua ni yeye, kutokana na kauli zake mbovu ambazo alizokuwa anaongea. Lakini ilifikia stage mimi nikawaambia acheni kuongea hivyo, Mungu yupo.
Au ndo alisababisha kifo cha kakake?
Hapana, hiyo ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu kumuua mtu, hakuna mtu, ila Mungu akishapanga yake kashapanga.
Ila sema kwenye mali ndo anataka aondoe kifo cha mtu.
Kwenye mali ndo alitaka aondoe Dalila ili aweze kumiliki ile nyumba ya mzazi mwenzangu, lakini hawezi, hawezi, hawezi. Ataishia hivyo hivyo tu kuhangaika mashariki, magharibi, kaskazini. Na hapa nikimaliza tu hapa, kuna nyimbo nimemtungia, hiyo nyimbo inabidi ataisikia tu. Mali kukimbilia mali za watu sio vizuri, na wala kuwa na uchu wa mali za watu sio vizuri. Hakuna aijuae kesho. Wewe unakimbilia hivyo, kumbe kuna wenzako nao wanapambania kivingine, unajishangaa unafeli tu. Kikubwa ninachotaka nimwambie au niwaambie, tuache tamaa. Tamaa sio nzuri sana, tamaa zinaponza, na kuongea maneno ambayo sio sahihi au kuongeongea maneno ya ovyo, utakuja kuongea baadaye neno hili likatokea ikawa ni kweli. Lakini kwa nini wamenifanyia hivi? Sina makosa nao. Ninachosema, kama kuna mtu namkwaza mimi Dalila, kila siku naongeaga, kama kuna mtu nilimkwaza anisamee, kama kuna mtu nilimkosea anisamee. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Kwa nini umtese mtu? Kwa nini umweke kitandani? Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Watoto wanataka kwenda shule, watoto wanataka kula. Je, mimi unaponiweka kitandani, hao watoto watalishwa na nani? Je, unapotaka eti sijui kuniua, je, watoto hao utawalisha wewe? Watoto hawana baba.
Zaidi utapata manyanyaso.
Zaidi watoto wangu watanyanyasika, hata kama ni ndugu. Ndugu nao wana familia zao, wataweza kulea watoto wangu? Lakini kwa uwezo wake Allah nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Na narudia tena, yeyote aliodiriki kunifanyia mabaya, wallahi wa billahi, taenda kukutana huko ahera kama kuna kuonana. Kama kuna mtu nimemkosea nisamee. Watoto wangu bado wadogo,
Hautamlipizia na wewe kumloga?
sifanyi kazi hii. Malipo ni hapa hapa duniani, kama tudenu tudani. Yeye kanifanyia hivi, hata kama hajafanyiwa yeye, kizazi chake kitakuja kufanyiwa tu. Lakini siwezi eti kutoa mguu wangu niende kwa mganga eti nimfanyie ubaya, kama nimloge kama alivyoniloga. Hapana, mimi namuomba Mwenyezi Mungu afya yangu endelee vizuri kama hivi. Ni nguvu tu hapa ndio inanitatiza, kila nikila bado chakula hakijakaa tumboni, bado mdomo wangu haujakaa sawa.
Na watoto wanalifahamu hilo kwamba huyo ni baba mdogo, ina maana
Siwezi kusema ni baba mdogo. Nadhani akiniona huko atajua kwa nini Dalila kaongea hivi. Hata kama nikimsema nitamtia tu aibu, nitamtia tu nini wanaita sijui.
watoto sasa hivi wamekuwa, ina maana wanajua kabisa kuna ubaya.
Wanajua kuna ubaya, na watoto nishawakalisha, nishawaambia, kwa sababu hawana baba. Mimi ndio baba yao, mimi ndio mama yao. Wasipokula au nisipotoka mimi kwenda kutafuta watoto wangu hawali. Lakini inaniumiza sana. Kwa nini wamenifanyia hivi?
Kwa nini wamenifanyia mimi eti jitu linatoa pesa yake kwenda kwa mganga kumloga Dalila ili apate faida gani? Mali ni za watoto. Yule alipokuwa anatafuta juani mvuani, ni anatafutia familia yake, hatafutii ndugu. Hata mimi ninapopambana kutafuta, sitafutii wadogo zangu, sitafutii wazazi wangu, natafutia kizazi changu. Hata kama ni
Hata kama ndugu akiwa na shida basi unaweza ukawasaidia tu.
shida, ndugu zangu shida, au kitu hiki hapa, mamangu babangu hichi hapa, lakini eti 100%, hata kama wazazi wangu walipokuwa wanatafuta, walikuwa wanajitafutia wao wao kama wao, lakini baadaye walipokuja kupata watoto, zile mali ni za kwetu, sio za kwao tena. Lakini watu hawakai chini wakajiuliza, wewe una familia yako, alafu na huyu mtu katangulia mbele ya haki, unataka nyumba zake, unaenda benki, unaenda kublock akaunti yote. Sasa kapata faida gani? Bado tu anahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, bado. Na anachokitaka atakaye niua ni Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Na ukiona nishakufa ndio ahadi yangu imefika. Ukiona nishaondoka ndio ahadi yangu imefika, lakini sio uchawi. Sasa pale aibu imewashuka shu. Walijua mimi nafumba domo ili wamiliki hiyo mijumba, sijui mijumba. Hiyo mijumba utakuwa, utakufa, utaiacha. Alotafuta kwa uchungu, hatujui alitafuta vipi, lakini kaiacha. Sasa mwenzangu, wewe na mimi, kwa nini usitafute vya kwako? Kwa nini usipambanie wewe? Kama ukapambana kusema unatafutia familia yako, unakuja kufanya kuingilia familia ya Dalila.
Na wewe ana familia yake na ana watoto wake.
Ana mifamilia yake huko, mitoto kibao, sijui watoto 5 sijui 6.
Kwa anataka mali hii nyumba za ndugu yake ili aje awakabidhi watoto wake yeye huko.
Aliwafuata mpaka wapangaji, akamwambia mimi ndio baba mwenye nyumba. Bahati nzuri yule mtoto wangu akamwambia, wewe sio baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ni mimi hapa, au mama mwenye nyumba ni mimi hapa. Ni mtoto mdogo lakini aliongea maneno mazito sana. Na wapangaji walimwambia katika mkataba kabla marehemu hajafa, tuliambiwa mkataba unavyoeleza, mimi fulani, mimi fulani, shahidi yangu ni fulani. Kwa nini haja kuandika wewe kaka, wewe mdogo wangu ndio shahidi yangu kwenye nyumba? Mbona mkataba imeandikwa vingine? Tuache roho mbaya, mbaya haijengi. Tuache ubinafsi, tuache kukimbilia mali za watu, mali za watoto ya wayatima. Na kazi kukimbilia mali za yatima kweli haisaidii. Tafuta vya kwako.
Dalila, nadhani Mungu atakusaidia, utanyanyuka tena, utakaa imara, utakuwa ni strong kama ulivyokuwa mara kwanza, mwanamke shujaa. Lakini leo tumeliona chozi lako na maana moyo wako umeumia kiasi kikubwa na upo katika mapito makubwa sana, kwa sababu ukishaingia kwenye migogoro kama hii ya mali inakuwa ni mizito sana.
Mimi ninachosema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwanamke jasiri, ni mwanamke shupavu, ni mwanamke mpambanaji. Wanirushie tena mivitu mingine wanaotaka wao, au majini jini yao walonirushia. Ila sasa nishawajua, siwezi kuwafanyia ubaya, siwezi kulipiza, ila Mwenyezi Mungu atawaonyesha hapa hapa duniani. Sina kosa na mtu eti nahangaika kutafutia kizazi changu, nahangaika mashariki magharibi, naenda nchi za watu kutafutia watoto wangu. Sasa wewe una kazi ya kukimbilia mali za mayatima, sitakufikisha wapi? Alotafuta kaacha. Kwa nini usiwe na huruma na watoto wa yatima? Watoto wangu wanasoma shule. Je, ulivyoniweka kitandani, mbona sijaona hata kuwapa shilingi 500?
Ya kusema watoto wa Dalila, pesa hii hapa muende nayo shule. Niko kitandani, watoto wanalia, kesho yake mama, tunaomba hela ya kwenda shule. Lakini hakuna ndugu yoyote alotoa msaada kusema shika hata hela hii hapa ya kwenda kufanyia matibabu. Hela zimenitoka, hela ni nyingi sana mpaka mimi kufikia hapa. Lakini nawashangaa sana. Jumba lenyewe basi, jumba lenyewe jumba gani basi mpaka unamkalisha mtu chini? Kajenga hata ya makuti huko. Sio unakimbilia mali za mayatima, sio vizuri. Na imani mdogo wangu yupo, kapambana sana, kapambana sana, lakini namshukuru sana na nawashukuru wazazi wangu kwa msaada waliokuwa wanaonitendea. Nashukuru sana wazazi wangu, na pia nashukuru marafiki zangu, na pia namshukuru sana, nawashukuru Maalwatan, Maalwatan, Maalwatan. Nadhani kama wewe ni mjuzi utajua Alwatan ni nani. Nashukuru sana, na pia nawashukuru wasanii wenzangu wale wote mliokuwa sambamba na mimi. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Waandishi wote wa habari waliokuja, ndugu zangu walikataa kuchukua klipu au walikataa kuchukua interview kwa kutokana na hali yangu ilipokuwa mbaya. Wazazi wangu walikataa, na ndio maana waandishi walishindwa kuchukua kitu chochote. Wewe ndio umebahatika kwa vile niko mzima au niko hivi naongea, ndio maana umebahatika kunihoji. Lakini tupendane. Nimeamini wasanii wapo, yani ni kitu kimoja. Wasanii ni wapo, yani wanasapotiana sana. Wameacha mainterview, wameacha kazi zao huko, lakini wengine wamelala hapa hapa kwa kuangalia hali ya Dalila. Wengine walishindwa kuondoka kwa kutokana na kitu ambacho nilipigwa. Nashukuru sana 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 kampani niliyoipata. Sitowaangusha, sitowaangusha, na waahidi sitowaangusha.
Utafariki, utakuwa na sisi bega kwa bega, na tunatumaini tutaona kazi zako, tutaona maendeleo yako, na watoto wako wataendelea kuwa huru kabisa, na nyumba utapata haki yako, huwezi ukaiacha haki yako hata siku moja.
Mimi
Haki itabaki pale pale.
kinachoniumiza kwa sababu, kwani hata nikisema nimwachie hiyo nyumba, mi na mali zangu bwana. Mimi natafuta vya kwangu, sina tamaa na mali ya mtu. Ile ni mali ya watoto, na ndio maana nikawa msimamizi wa watoto, mi ndio mama yao. Lakini kwa kweli Mwenyezi Mungu amuhurumie sana na amuepushe na tamaa alokuwa nayo.
Haya Dalila, sina nadhani tukuache kidogo. Ila umepambana mwenyewe na katika mapito uliyopitia, na tulifahamu ulitutambulisha Zungu mwanaume wako ambaye wewe labda utakuwa naye bega kwa bega. Vipi katika tukio hili ambalo limekutokea hapa karibuni, ulipata kumuhusisha au alipata kuhusishwa na yeye akaja?
Zungu alikuja, aliambiwa kwanza, alipiga simu yangu, ndugu zangu wakampokelea, akamwambia Dalila anaumwa, haongei, hajui anatoka wala anaingia. Zungu alipambana, unaambiwa sana. Alichemsha minyungu ile kumfusha mtu alopatwa na majini. Na yeye namshukuru sana, na ndio maana nilimwambia hata kama hatuko katika mahusiano, sisi tushakuwa ni ndugu. Kwa kweli Zungu alipambana sana, na mpaka watu wakawa nilivyokuwa afueni wakawa wananiuliza yule Zungu kapambana sana, mara anawasha majiko, mara na dawa zile itakiwa walivyoambiwa takiwa chanje makuni, sijui kuni wainjike katika makuni. Kweli Zungu alifanya vile, alienda kutafuta kuni. Msaada ni mkubwa sana alonifanyia, lakini Sina cha kusema, Mungu azidi kumpa umri mrefu.
Utamsamehe tena ukarudiana naye ili muendelee kupambana?
Hapana, kwa sababu niliongea sitaki mahusiano na Zungu tena. Huyu kashakuwa ni rafiki yangu au ndugu, sitorudiana naye tena katika mahusiano mimi na Zungu. Kikubwa namshukuru Zungu, na yeye pia nilimsahau. Ya kama utabahatika kuongea naye atakueleza nadhani alichokutana nacho kwa Dalila au shuhuda yoyote aloshuhudia nilivyokuwa naumwa, au wasanii wengi waliokuja wakiamua kuongea shuhuda wataongea. Lakini kikubwa nachosisitiza, tuache kuwanyanyasa mayatima, tuache kuwadhulumu mayatima, tuache kukimbilia mali za mayatima. Kikubwa ndio hicho. Na narudia tena kusema, aache kukimbilia mali za mayatima. Watoto wangu wale hawana baba na baba yao aliwatafutia wao. Cha kusema na cha kuongeza, waache au waache. Na wale wote walionifanyia mabaya mimi nimewasamehe. Wale wote walioniloga mimi nimewasamehe. Wale wote waliotoa pesa zao kuwapa waganga ili mimi kunitupia vitu nimewasamehe. Wale wote walionitegeshea vitu njiani mimi na kukanyaga, wote nimewasamehe. Kikubwa ndio hicho, sina cha kuongea kingine. Asanteni sana na Mungu awape umri mrefu.
Haya, Dalila ndo huyo. Ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunamzoea. Alikuwa anaongea, anafunguka vizuri, lakini leo tupo naye hapo unapomuona katika hali ambayo anaongea kwa shida. Tumemsikiliza hivyo hivyo, lakini na imani tutakuwa tumemsikiliza, na ukiangalia kweli ni tofauti na Dalila. Hajawahi kulia, leo hii analia, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Tumwombee heri, tumwombee mafanikio mema na tumwombee Mungu amsaidie katika mapambano haya ambayo ndugu wa marehemu na mume wake ambaye alipata naye watoto wawili na akafanikiwa kuacha nyumba, na hiyo nyumba wanaishi hao watoto wake. Sasa imekuwa ni mgogoro kwamba huyo ndugu yake anataka hiyo nyumba, anataka mali pia, na kama ulivyomsikia baadhi hapo vitu vingi ambavyo amevieleza. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa.